Bodi ya ligi tumeialika, kamati ya uendeshaji ya ligi almaarufu kamati ya saa 72 na yenyewe tumeialika leo ije kwenye iftar tuzungumze mambo ya mpira na tufuturu pamoja. Lakini pia tumealika kamati ya waamuzi. Tunaamini pia mwaliko wetu ambao tumeutuma kwa waamuzi mbalimbali ambao wako Tanzania, wako Dar es Salaam sasa hivi wataweza kuhudhuria. Ndugu yetu Ahmed Arajiga, Ramadhani Kayoko, Heri Sasi, Frank Komba, mzee wetu Mkono yule, Tatu Malogo, waamuzi wote wa Premier League na wao tumewaalika leo kwenye iftari yetu waje washiriki na sisi klabu yetu Young Africans. Na tumealika pia timu zinazoshiriki ligi kuu. Tumealika mtani wetu Simba Sports, tumewaalika Azam Football.
Hii ndio Zoa TV, tunazidi kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa mazuri sana tena sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha tunabonyeza alama subscribe hapo chini ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Kwa siku leo mapema sana majira haya saa 9 hivi tumeona Yanga wameitisha press na moja kwa moja wametangaza kuwaalika Simba, Yanga pamoja na bodi ya ligi. Maswali yanakuwa ni mengi sana kwa sababu ni futari ambayo wamealikwa. Sasa kwenye hii futari inasemekana, ila bado haijathibitika, inasemekana kuwa wanaenda kuweka chini mambo sawa kuhusiana na mechi ya tarehe 8 kama inarudiwa, na wanaenda kuzungumza vizuri sana na mashehe wameitwa na nini na nini, wanaenda kuyamaliza kishikaji. Sasa hili swala pia linarudisha mpira wetu nyuma sana, kwa sababu tunaona wanakaa meza moja na game iliahirishwa, watu walijiuliza maswali mengi sana, imekuwaje? Lakini yote kwa yote ndio kitu ambacho kinaenda kutokea kwa siku ya leo majira ya jioni pale. Najua mashabiki wameumia sana tarehe 8, lakini hao watu wanacheza na roho za watu, umeona? Mambo yanakuwa ni mengi sana, na mimi pia najiuliza hivyo hivyo kama wewe, kwa sababu za ndani ndo zimenifikia, nikasema kwa nini sasa tusijadili hapa ndani ya Zoa TV tukahakikisha kuwa tunazungumza kifamilia na mambo mengine yanazidi kuwa poa. Dondosha komenti yako, nipe mtazamo wako, nitauchukua moja kwa moja alafu nitaupeleka pale na nitahakikisha kuwa wanayanga pia wanapata haki yao na watu wa Simba pia wanapata haki yao. Kila mmoja ana haki yake, na cha msingi unajua kabisa kuwa swala hili ni gumu sana. Unapozungumzia swala la mpira kwa Tanzania, unazungumzia swala ambalo linaumiza watu mioyo, watu walikata ticket, lakini ndugu zetu wanaenda kuyamaliza kwenye futari usiku wa leo. Hayo ndo maswala ambayo yapo, bodi ya ligi pia ikiwemo, lakini Simba ukiwemo pia, lakini Yanga wao ndio wameandaa ili kuyamaliza na kuhakikisha kuwa dabi inapigwa. Sasa tupate muda tu, tutasikia tu dabi imepangiwa siku fulani na hakuna kipingamizi. Yale ambayo yalikuwa yanazungumzika kwenye mitandao ya kijamii yakawa yameisha hivyo, na ukashangaa dabi inarudiwa. Sasa hapo ndio maswali yanakuwa ni mengi. Kumbuka kuwa tarehe 14 hapo ndugu zetu Simba wana mchezo na Dodoma Jiji, mchezo wa kiporo. Kwa hiyo umebaki mchezo mmoja tu ambao ni kiporo na Yanga. Sasa huo mchezo tunasubiri kuangalia, je, itakuwaje, namna gani mambo yatakuwa. Mtazamo wangu pia ndio huo, lakini tunaamini kuwa kila mmoja ana maumivu yake kwenye moyo wake kuhusiana na tarehe 8. Dondosha comment hapo, alafu nitaishi nayo taratibu na maisha mengine yatazidi kuendelea. Hii ndio Zoa TV. Hakikisha unazidi kumshtua mwana na kumwambia kuna chimbo huku linawasambaza taarifa mbalimbali na watu wanajua kitu ambacho kipo katika jamii yao kwa ujumla. Cha msingi tu mshtue mwana, mwambie bana akaribie ndani ya Zoa TV, tujenge familia yenye nguvu na kuhakikisha kuwa mambo yanakuwa poa. E bwana, hakuna kinachoharibika. Dondosha tu comment hapo, alafu subscribe pia, alafu share, waambie ndugu jamaa na marafiki kuna chimbo safi, chimbo ambalo halina baya, na mambo mengine yanazidi kuwa poa poa.